Nianze kwa kujibu hoja hizi. Je, ni kosa kuwafundisha watu habari za uchawi? Nianze kuzungumzia hoja hii kwanza. Kuna watu wanafikiri mafundisho ya uchawi na uganga hayapaswi kutajwa kanisani. Kitu ambacho watu hawafahamu ni hiki. Yesu pia alikuwa anafundisha masuala ya uchawi na uganga. Aliyetufundisha ya kwamba shetani ni baba wa uongo ni Yesu. Yaani mimi Mwalimu Musa Musa ninajua ya kwamba shetani ni baba wa uongo. Nikimwona mtu tu ni muongo muongo, najua huyu baba yake ni shetani. Aliyetoa fundisho la shetani ni baba wa uongo ni Yesu. Kwenye kitabu kile cha Yohana, nafikiri kama sio sura ya 8, sura ya 9. Sura ya 8 au sura ya 10. Kwa hiyo si kosa kuzungumzia kwenye madhabahu habari za uganga na uchawi, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye pia alitufundisha kuhusu ubaba wa uongo wa shetani kwenye maisha yetu. Lakini pia kipekee na kwa upendeleo kabisa, aliyetufundisha kazi za shetani, namna shetani anavyofanya kazi, ni Yesu. Yesu ndiye aliyetufundisha akasema, alipokuwa anamzungumzia shetani akasema, mwivi hajira aibe, avunje, achinje na aharibu. Kwa Mwalimu Musa Musa, ninajua kazi za shetani ni kuiba, ni kuvunja, lakini pia ni kuharibu. Kuvunja kwa maana ya kuchinja na kuharibu. Na zifahamu kazi za Ibilisi ni kwa sababu Yesu alifundisha. Sasa lakini mtu akishakula wali maharage anaanza kuambia watu au anaanza kusema hapana, huwezi kufundisha mambo ya kichawi, mambo ya uganga kanisani. Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu alitufundisha namna ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu alilipa kanisa nguvu ya kushinda kuzimu. Hayo yote Yesu alifanya maigizo. Yesu alikutana na wachawi, watu waliokuwa wamepagawa na mapepo. Okay. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 11. Waefeso 6 na mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanaeleza, yanasema, vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Okay. Hila za shetani nani anazijua? Kama unajua hila za shetani nyosha mkono juu. Kama unazifahamu hila za shetani nyosha mkono juu. Maandiko yametuelekeza, anasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Kama unazifahamu hila za shetani nyosha mkono juu. Nitajie 3, nitajie 2, nitajie 4, nitajie 6, nitajie 7. Ulizifahamu mje hila za shetani? Kwa sababu huwezi kupinga kitu ambacho ukijui. Lazima kile unachokipinga uwe unakijua. Maandiko yanasema vaeni silaha zote, silaha zote, silaha zote mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kumzungumzia shetani, hatuwezi kuacha kuzungumzia uchawi. Hizo silaha zitakuwa ni za kazi bure. Hiyo imani kama silaha, huo wokovu kama silaha, hilo neno kama silaha, hiyo damu ya Yesu kama silaha, kila kitu ambacho ni silaha za kiroho. Kama huzijui hila za shetani, hizo silaha unatumia labda kulala nazo ama kuindia swara. Labda kama unaitumia damu ya Yesu kuindia swara, Labda kama unaitumia damu ya Yesu kwenda kuwindia tembo, kwa sababu kazi mojawapo ya silaha ambazo Mungu ametupa ni kwa ajili ya kuzipinga hila za shetani, ni kwa ajili ya kuzipinga mbinu za shetani. Sasa huwezi kupinga kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo kuzungumzia uchawi na uganga kwenye madhabahu ya Mungu ni sawa, ili kuziactivate silaha za Mungu ziweze kufanya kazi. Mungu ametupa silaha zikiwemo wokovu. Wokovu ni silaha pia. Lengo mojawapo la ile silaha ya wokovu ni kuzipinga hila za shetani. Sasa huwezi kuzipinga hila za shetani ambazo huzijui. Huwezi kupinga kitu ambacho ukifahamu. Kwa lazima tufahamu kwanza hila za shetani, halafu ndipo twende store kuchukua silaha zetu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Kwa si kosa watu kufundishwa habari za uchawi, sio kosa, kwa sababu Yesu pia alifundisha. Yesu pia alimtaja shetani mara kadhaa kwenye mafundisho yake. Yesu akawaambia watu, kama mnasema mimi ninatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli, kwa nguvu za shetani, watoto wenu wanatoa kwa nani? Kwa nguvu za nani? Yesu akatufundisha baba wa uongo ni Ibilisi. Fundisho la kwamba shetani ni baba wa uongo ni la Ibilisi, ni la Yesu. Fundisho la kwamba shetani na yeye ana kazi zake maalum. Mimi nilijua mwanzoni kazi ya shetani kuwazuia watu wasiende mbinguni peke yake. Kumbe huwa anachinja, huwa anaiba, huwa anavunja. Anafundisha Yesu. Kwa mafundisho ya watu kujua habari za uganga na uchawi ili kuzishinda sio fundisho potofu, ni fundisho sahihi. Ni fundisho sahihi. Na ndio maana sisi hapa pia tunafundisha hizi hapa, kwa sababu ni fundisho sahihi. Biblia imetaja zaidi ya mara 15 habari za neno mchawi, mara 15. Biblia imetaja habari za kurogwa zaidi ya mara 10, mara 6. Neno pepo zaidi ya mara 60. Shetani katajwa zaidi ya mara haiwezekani mambo ambayo yametajwa na maandiko mimi kama mwalimu wa neno la Bwana niyachukulie poa. Haiwezekani. Takuwa ni mwalimu wa ajabu sana. Haiwezekani vitu ambavyo Yesu alivitaja uwepo wake kuhusu uchawi, kuhusu uganga, kuhusu mapepo, kuhusu mashetani. Haiwezekani mambo ambayo Yesu aliyataja na kuyashughulikia mimi eti sitaki kuyasikia. Takuwa nimerogwa. Vitu ambavyo Yesu alivitaja kwenye maandiko na akatambua uwepo wake na akasema havifai kwenye maisha yetu, mimi kuvisikia iwe dhambi, takuwa na shida, takuwa na matatizo. Kwa watu wa Mungu, watu wa Yesu, lazima tufahamu hili ya kwamba mafundisho yanayohusu nguvu za giza sio batili kwenye mimbari. Anayesema ni batili moja, inawezekana yeye karogwa, mbili, au ndio mchawi mwenyewe.